Bunge na wasalimu hamjambo.
Hatujambo, Mr. President.
Niko na vitu mbili tatu haswa ningependa kuongelea, Bwana Spika. And I feel like people are being agitated juu wanajua ni nini naenda kusema.
Yes.
But I will not step back from saying what I believe is the truth.
We are with you. We are with you.
Kitu ya kwanza yenye ningependa niseme, Bwana Spika, mtu ameuliza, how is the government going to empower people? Na jibu ni rahisi sana, Bwana Spika. Do not wait for this government to empower you. That is a dream that you need to wake out from, Bwana Spika. Empowerment ya serikali inafanywa with policies and laws. And policies are being framed by PSS, and I don't see PSS in this government who are going to empower youth. I don't see the PSS who are going to empower our parents. I see PSS who are empowering their families na wale ambao familia yao wamefront kwao kuempower. So if you want empowerment, tafuta kura 2027, peleka hawa watu nyumbani and you bring in someone who can empower you. As things stand now, forget about empowerment. Do not expect someone like William Ruto to empower you. Na ile mbaya sana ni kwamba ameshikana na Raila. Amewahi empower nani tangu hii nchi ianze? We need to have a very sober debate. Bwana Spika, mtu wa pili mwenye anafaa kuempower ni member of parliament kupitana na zile sheria ambayo anatengeneza kwa bunge. You do not expect a dunderhead mwenye alikupea pesa ukampea kura akuempower. The next thing you need to do is look for a member of parliament next time we are having elections, mwenye ako na akili ya kuleta zile sheria ambayo itakuempower kama mwananchi. So as we stand now, kula ngumu mpaka 2027. Sijui kama utanikubalia niongelee mada ya kwanza, Bwana Spika. Tunaulizwa ati kati ya hii muungano ya Raila na William Ruto, je, itakusaidia? We wacha nikuulize leo hii Jacaranda, niambie mtu mmoja Raila amesaidia, ndo uniambie akishikana na serikali watasaidia nani? So it is a high time ujisaidie, na utajisaidia ukipeleka Raila nyumbani, utajisaidia ukipeleka William Ruto nyumbani. Mawe mtarusha najua, lakini lazima Raila Amolo Odinga aende nyumbani ndo wewe usaidike. Asante sana.